Singida kwa kumalizia, tumezungumzia sana huku uwanjani, benchi la ufundi, wachezaji walionao huku, kocha anaonekana amekamilika hapo vizuri sana. Kutoka msimu huu kwenda msimu ujao, nafikiri wanatakiwa kuongeza utulivu na kusimamia hicho walichokianzia pale juu kwenye uongozi, jinsi ambavyo watakuwa wana manage hii team. Siku zote kwenye uongozi pale ndo kuna tafsiri kila kitu kinachotokea pale uwanjani. Kuwa serious zaidi na kuto kuharibu hichi ambacho wamekianzisha. Imagine msimu huu wamepata nafasi ya kwenda kushiriki Confederation Top 4 kwenye ligi. Alafu wana nafasi pia ya kutoa walau taji moja, ni wataenda kucheza fainali dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo wana hiyo nafasi ya kutoa taji na kumaliza kwenye top 4. Na squad hii walokuwa nayo, nafikiri pale kwenye uongozi wanatakiwa kusimamia hicho walichokianzisha. Imagine season hii kwenye benchi la ufundi la Singida hapakuwa na utulivu. Wamebadilika sana makocha. Alianza Aussems, baadaye akaja Miloud, nafikiri hakuwaongoza hata mechi moja, then
Kabla ya hapo alikuwa nafikiri Nswanzilimo, kwa sababu alikuwa mkurugenzi wa michezo, kwa hiyo alishikilia.
Nswanzirimo ya akashuka pale. Hivi sasa tunamuona David Ouma na yule alokuwa Kagera yule Mels Medo. Kwa hiyo kwenye benchi la ufundi umeona hayo mabadiliko ya mara kwa mara. Kwa hiyo kama msimu amepitia ups and downs hizo na wamefanikiwa kupata hichi ambacho wamekipata mpaka sasa, imagine utulivu ukiendelea kuwepo pale, inawezekana wakavuna zaidi ya hichi ambacho wamekivuna season hii.